Na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa muda wa siku 21 wa kutathmini upya wa watengenezaji vileo mwigo hautabadilishwa. Kindiki ambaye alikutana na watengenezaji vileo hivyo jijini Nairobi alipuuzilia mbali ombi lao la kurahisisha hatua zilizochukuliwa za kukabiliana na pombe haramu, wakidai wanaendelea kukadiria hasara kubwa. Kindiki alisema serikali iko tayari kupoteza mapato ilmradi irekebishe makosa ambayo yamesababisha maafa. Haya yanajiri huku watu 221 wakikamatwa katika eneo la Nyanza kwa kukosa kufuata maagizo ya serikali ya kukabiliana na tatizo la pombe haramu na dawa za kulevya.
Ni katika shule ya mafunzo ya maafisa wa polisi wa GSU katika eneo la Embakasi. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alikutana na watengenezaji wa vileo mwigo kwa majadiliano kufuatia malalamishi yao kuhusu kusitishwa kwa leseni zao miongoni mwa masuala mengine. Ni hapa ambako waziri alikariri kuwa serikali haitalegeza kamba.
All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. So far, we've registered huge successes across the country.
As you heard the Cabinet Secretary saying that we have 14 and a half days since it's now midday, going forward to ensure that we carry out this exercise and put in place legitimate businessmen and women whose products and production process does not endanger the lives of Kenyans.
Miito kutoka kwa watengenezaji hao ya kulegezwa kwa maagizo hayo, wakidai wamepata hasara kubwa, haikumbandua Kindiki kutoka msimamo wake.
On 6th of March, all licenses that have been issued by county governments across the country, contrary to national law, namely the Alcoholic Drinks Control Acts, some are next to schools, next to residential areas. Those licenses are revoked and those places are shut.
Kindiki alisisitiza kuwa vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati ni swala la usalama wa kitaifa na kwamba serikali itakabiliana na tisho hilo.
But now this matter is no longer, it's beyond the normal functioning of any level of government. It's a national security matter. As government, we have been able to say that we are even willing to forego certain revenues if aligning our revenue and taxation system can help us correct the mess in this sector.
Haya yanajiri huku baadhi ya watengenezaji vileo wakiunga mkono maagizo ya kusitishwa kwa biashara zao kutokana na ongezeko la walaghai wanaokiuka sheria na kutengeneza pombe haramu.
Na CS Kindiki nimesema tunakusupport, but let us do a proper inspection. Tuache kutuma watu tu, wewe funga, wewe enda nyumbani. Watu wako na pombe zao, walikuwa wamefungua mitungi zinaharibikia huko ndani. And we'll be happy sisi wenyewe tukiwekwa kwa hizo inspections.
Huku hayo yakiendelea katika kaunti ya Nairobi, huko Kisumu, mrakibu wa eneo la Nyanza Flora Moroa aliangazia kuhusu msako wa watengenezaji pombe haramu katika eneo hilo. Moroa alidokeza kuwa zaidi ya operesheni 500 zimetekelezwa tangu Alhamisi wiki jana, watu 221 kukamatwa na zaidi ya maduka 20 ya vileo kufungwa.
And we intend to carry on with this operation until we clear our region of all the illicit alcohol, the drugs, and all narcotics.